Wa aina gani pale nyumbani? Familia nyingi zilikuwa zikileta ugumu kidogo kwa miaka hiyo, watoto wao kujihusisha na muziki ni kama vile ilikuwa inaonekana ni uhuni ama si jambo zuri kwa mtoto kufanya kwa miaka ile. Inawezekana uelewa kidogo kwa wazazi ulikuwa uko chini na nini. Kiukweli kabisa, alikuwa vipi Cpwaa nyumbani? Wewe binafsi kama mzazi ulikuwa ukimwambia nini kwenye shughuli zake za muziki? Ulikuwa unamruhusu kufanya ama ilikuwaje? Unaweza ukatukumbusha kidogo?
Kuhusu shughuli za mziki na alipoanza yeye zilikuwa sio kama zina nguvu kama sasa hivi. Kwa hiyo alikuwa akifanya wao wenyewe bila kushirikisha wazazi, na sisi ilikuwa ngumu kufahamu mpaka miaka ilivyosogea ndo tukaona hicho kitu.
Kwa mwanzoni walikuwa wanafanya kimya kimya, hawasemi.
Kimya, walikuwa hawasemi.
Kama mzazi ulijua vipi kama mwanao anafanya mziki? Sasa ilikuwaje? Nini kilitokea?
Marafiki kwanza walianza kuniambia kama Ilunga siku hizi anafanya mziki.
Ilunga mwanamuziki bwana.
Anafanya mziki. Kwa hiyo ilikuwa kama kujifurahisha tu.
Na kwako uliichukua vipi wewe? Sasa ushajua mwanangu yupo kwenye muziki, anaendelea na muziki. Kama mzazi uliipokea vipi? Ulipata hisia gani?
Sikupata hisia mbaya sana, ila kama mzazi nilipata wasiwasi kama labda inaweza kachukua maisha yake. Na wakati wa mziki ulikuwa haulipi, ulikuwa unaonekana kama uhuni. Na baadaye walikuja kuungana na wenzie kule Tanga Parkland, kilikuwa kuna kikundi kile kilikuwa kinaitwa Sivuti Bangi Tena.
Yeah, Tanga huko. Okay.
Sasa Sivuti Bangi Tena, hilo jina linafurahisha kweli.
Kama mama kwa naye, hey, hii nini tena?
Basi tukakaa naye kama familia. Umeona sasa, unajua yule alikuwa na kipaji sana cha kuongea na kushawishi.
Anakutengeneza vizuri tu.
Basi anaongea mpaka wewe mwenyewe unaridhika.
Sawa, baadaye ukaridhika ukamwambia bana mwanangu endelea na muziki, akaendelea kufanya muziki. Kuna mafanikio yoyote ulikuwa ukiyaona ya kwake ama yoyote kuja kwako? Kifupi ulikuwa ukimwona akinufaika na muziki wakati wote anafanya mpaka kifo chake?
Miaka aliyomaliza form 4 alipokuwa FM niliona ananufaika na show, maana tulikuwa tunasikia Parkland wako huko Parkland, muona wanapata pesa za kujikimu wao wenyewe. Hata nikitaka kumtumia pesa shule anasema mama, pesa mimi ninao, silisikia nimefanya show Tabora.
Mm.
Kwa hiyo nikaona ina faida.
Maana sasa hata vile vipesa vidogo vya kutuma navyo na ikaa tena.
Kwa sababu alikuwa bado anasoma FM na hizo show alikuwa anakwenda mikoani, wako Tanga, wako Mbeya, wako Mwanza. Kwa hiyo nikaona inamsaidia.
Yeah, kweli. Ulibahatika kusikiliza muziki yake? Ulikuwa unamfuatilia ama mambo ya vijana wacha wafanye, wewe utazungumza naye mambo ya kifamilia tu? Wewe binafsi ulikuwa unasikiliza muziki yake?
Ujue mziki huwezi kuukwepa kwa sababu uko kwenye vyombo vya habari. Unaweza ukakaa nyumbani pengine hujawasha hata redio, mtu anakupigia, mwanao anaimba.
Mhm. Ndio.
Mwanao anaimba. Kwa hiyo unafungua, unasikiliza, unacheka basi.
Ulishawahi kuhudhuria show yake wakati ana perform like, okay, leo ninaenda jamani kumwangalia mwanangu?
Nilishakwenda, alinipa mwaliko, ulikuwa ni Serena. Ilikuwa ni uzinduzi wa nini, wa album. Sio ilikuwa 2010 na ile au 12. 11.
Mm.
Ulienda pale ukamwona bana, kijana wangu sasa ndo huyu yupo kazini anaendelea na kazi.
Nilipokelewa vizuri sababu aliandaa timu ya wasichana wakanipokea mamodo.
Ndio.
Ndio.
Na kulikuwa kuna wasanii karibuni wengi. Kwa hiyo pia nilipanda stejini nikasalimia, nikaongea kidogo, kwa hiyo alifurahi sana.
Wow. Jamani, unayemsikia ni mama yake na Cpwaa, mama yetu Bi Sofia amekuja hapa, lakini zuri ambayo ametuletea leo ni ametuletea EP ya Cpwaa mtoto wa pekee, na hili ni jambo ambalo kama sisi wadau wa muziki tumelifurahia sana. Mara nyingi tumeona vijana hawa wakipatwa na umauti na kazi zao ni kama nazo zinakufa, wakati walikuwa wakifanya kazi nyingi tu wakiwa hai. Cover ya EP naiona picha ya Cpwaa akiwa mdogo sana, pande zote mbili, mbele na nyuma. Hii ni EP ya kijana ambaye hatunayo tena, na wewe kama mama umetuletea hapa, inatuambia maneno mengi sana. Utaniambia baadaye kidogo, lakini kwako mama binafsi, umeletewa wazo hili, ulifikishwa vipi? Uliambiwa, umeambiwa faida zake, ulikuwa unajua kama kuna kazi za CPWAA kwenye mastudio au huko, ilikuwaje? Mtueleze.
Kwa kweli sikujua kama kuna kazi kama hizi. Maana baada ya kufika na mauti nikajua basi hakuna kinachoendelea. Lakini baada ya msiba ndo kuna watu wakatokea wakaniambia, bwana mwanao aliacha EP. Sasa nauliza EP ndo nini?
Yeah.
Umeona?
Ndio.
Basi kuna mtu akanielezea EP ni iko hivi na hivi. Nikamwambia basi sawa. Nikasema sasa yeye mwenyewe hayupo, itakuwaje?
Inakuwaje? Swali zuri.
Itakuwaje?
Wakakwambia nini?
Akasema huwa kuna watu wanaweza wakafanya hichi kitu. Tena kuna huyo kijana akaniambia, mama hii hela. Nikamwambia hela gani?
Usiache hii pesa hii, kweli.
Hela gani wewe unauliza hela gani jamani?
Kwa sababu nikamwambia mimi ninavyojua mambo ya mziki mpaka awepo mwenyewe afuatilie.
Ndio.
Umeona? Sasa hapo mimi nitafuatilia nini? Akasema wewe tulia. Umeona? Huyo aliachiwa mwenyewe anajua atafanya nini. Ndio baada ya hapo akaniita kina MX ndio akanielezea.
Na umepewa maelezo, umeyaelewa.
Okay.
Haya, sawa. Mama ameongozana na shekhe wangu Murad bana, yuko hapa. Huyu ni mdogo wake na CPWAA bana. Mambo vipi? Vuta bana, ikisema chochote hicho bana.
Na poa sana, Mungu anasaidia.
Fresh.
Poa kabisa.
Nimeona tangu day one ukikimbizana na kazi za brother, umekuwa kama mwakilishi mzuri wa familia, na sasa mmekuja na wazo la kurelease EP yake inaitwa Mtoto wa Pekee.
Ya kabisa. Kabisa kabisa.
Hizi ni ngoma ambazo zilikuwepo tu.
Yeah.
Hem, tueleze kidogo, ni ngoma ambazo zilikuwa ma studio mbalimbali ama ni studio moja tu? Ilikuwaje mkazikumbuka? Nini kilitokea? Unaweza kutueleza?
Alirekodi studio tofauti tofauti, na hata baada ya umauti kumkuta, Bwana MX alipomtafuta mama, mama alinifikishia mimi hilo swala, akaniambia bwana, hivi vitu mimi sielewi kitu chochote hapa. Sasa hata wanachoniambia mimi sielewi. Bahati mbaya sikuwa around, si mkaaji sana wa Dar. Akanambia sasa, naomba fanya mpango urudi ili ukae nao chini, alafu nadhani mtaongea lugha moja, lakini kwa mimi kidogo inakuwa mtihani.
Naelewa.
Yeah, kwa hiyo ikabidi nirudi, tukafanya vikao viwili vitatu, nikagundua vitu vingine pia kwamba wiki kama tatu nyuma kabla hajafariki alikuwa ametuma hii EP kwa MX. MX ni mshikaji wake wa muda mrefu sana. Yeah, wamekuwa pamoja. Na alikuwa ameshaiandaa mwenyewe tayari, yani kila kitu kilikuwa kiko organized na kila kitu, na hata jina la hii EP halikuwa hili, yani mwenyewe hakuchagua jina hili, alichagua jina lingine, Tides.
Aliweka jina gani yeye? Nini?
Tides.
Tides, okay.
Yes, mwenyewe alikuwa anaita hivyo. Kwa nini ameita hivyo? Yeye mwenyewe alikuwa anajua. Kwa sababu ni hapana, zilikuwa zaidi, ni mimi nimezipunguza.
Na ngoma zilikuwa ni hizo hizo ambazo zipo kwenye
Okay.
Yeah, yeye mwenyewe aliweka zaidi. Yeah. So hata nilivyojaribu kumuuliza MX kwamba mwenyewe alikwambia hili jina lina maana gani, akaniambia bwana, nishamuuliza hili swali kama mara mbili tatu, lakini kikao chetu cha mwisho tukapishana. Umeona, baada ya kupishana ndo hatukuonana tena, ndo akaanza kuumwa na nini hivyo. Kwa hiyo hakuniambia alikuwa lina maana gani na nini.
Sasa jina la mtoto pekee likatoka wapi?
Nililibuni mwenyewe.
Okay.
Okay, ili nililibuni mwenyewe. Niliamua kubadilisha hili jina na ni la ukweli kabisa. Yeye ni mtoto wa pekee. Yaani kwa mama hapa amezaliwa yeye peke yake. Mama hana mtoto mwingine yoyote. Ni yeye tu basi.
Okay.
Na ndo sababu ya mimi kuchagua jina hili ya.
Sasa umeniambia zilikuwa nyingi na nyingine umezipunguza tukabaki na hizi track 4 tu.
Yes.
Hizo ambazo zimebaki utaratibu wake unakuwaje?
Okay. Hakuacha ngoma chache, aliacha ngoma za kutosha tu. Sasa kwa sababu kulikuwa na mpango pia wa album, ndo sababu pia ya kupunguza hizi ngoma. Nikasema kwa sababu hii ni EP, hakuna sababu ya hii EP kuwa na ngoma zote hizi saba. Maana mwenyewe alitaka iwe na ngoma saba. Kwa hiyo tatu ni kazi minya pembeni, alafu hizi nyingine nikasema hizi tatu Kwa sababu nina stock kama ya album mbili labda au zaidi, basi hizi zingine nitajazia huku kwingine. Ndio nilichokifanya. Yeah.
Oh yeah. Haya, EP nipo nayo hapo mkononi, mtoto wa pekee. Naona idea ni ile ile kuweka picha za utoto za Cpwaa na inavutia kweli kweli.
Yeah.
Cover nzuri na DJ Sama yuko nayo. Tutasikiliza track mbili tatu ili kupata ladha ya EP na baada ya hapo tutakuelekeza ni wapi unaweza kuipata kupitia hizo digital platform, ama kama kuna utaratibu maalum wa kuziuza na inauzwa vipi ya usio bana. Na maelezo ambayo niliyapata mwanzoni ni kwamba mapato ambayo yanapatikana na uuzwaji wa EP yatakwenda kwa mama mzazi wa Cpwaa, si ndio iko hivyo bana?
Kabisa, hujakosea. Yeah.
Asilimia ngapi ama 100%?
Ni 100% inaenda kwa mama, yeah.
Okay. Safi. Haya, track ziko nne. Kuna track namba 1 inaitwa Kata Kiu. Alafu track namba 2 kuna Chaguo Langu, hii yuko na Lina. Track namba 3 inaitwa Cross Borders Therapy, hii yuko na D Black pamoja na HHP. Alafu ya mwisho inaitwa Fire, hii yupo na Aba Mangwea pamoja na Chege.
Ingekuwa mimi chaguo la mtangazaji ningechagua, lakini mama yuko hapa atuambie favorite yake hapo. Kama DJ Sama atakuwa nayo itaplay. Wewe unasemaje kaka?
Of course, tuna kifupi ni kwamba EP iko hapa na DJ Sama yuko nayo, anayo yote yote anayo.
Unachagua nyingine zaidi? Anayo yote.
Kwa sisi tutachagua nyimbo kama mbili hivi za kuzisikiliza, kuzipreview tu kidogo ili kupata hiyo ladha. Mimi pia nitakuwa na chaguo la track namba 4 kwa sababu hapa pana Mangwea, pana Chege inaitwa Fire.
Anze mama. Chaguo la mama tulianze. Mama anachagua
Mama sasa si ndo mwenyewe kabisa bana. Kwanza mama, hongera, hii EP ni ya kwako. Cpwaa yupo tu hapa kama mwakilishi kwa sababu tumeambiwa mapato ya hii kazi 100% ni ya kwako. Ipi ngoma yako pendwa humu ndani? Namba, okay, inaitwa, maana kuna Kata Kiu hapa, kuna Chaguo Langu namba 2. Track namba ngapi wewe ya kwako?
Namba 2.
Chaguo Langu.
Chaguo langu.
Mama alikuwa ananisemea moyo wangu.
Chaguo Langu iko na Lina humu ndani. Ngoja tuisikilize kidogo tuone kwa nini mama amechagua hii kama wimbo wake pendwa kwenye EP ya mtoto wa pekee ya mwanetu kabisa Ilunga, apumzike kwa amani Cpwaa.
Noma sana, noma sana. Ndio maana mama ameipenda hii kazi, yuko na Lina humu ndani, beautiful melodies, mziki fulani tulivu, mziki wa kisasa wa sasa hivi kabisa tunaosikiliza 2023. Noma kazi si natamani kusikia zaidi, lakini nitaharibu hamu ama ile shauku ya msikilizaji. Namwacha mwenyewe itafute EP inaitwa Mtoto wa Pekee, na nasikitika kutangazia kwamba tumeishia hapa zoezi la kusikiliza, hatusikiliza nyingine yoyote ile. Bwana.
Wakanunue.
Yes, itafute EP na ngoma kali sana. Kuna track namba 4 inaitwa Fire. Bana. Si ushawahi kuisikia hii Fire? Ba, wewe itafute bana, ipo kwenye album. Tuambie inapatikana vipi na nunuliwa vipi, utaratibu uko vipi?
So far tuna CD hizi, kuna wale waliokuwa mashabiki zake wa kweli kabisa, unaona eh? Tuliweka utaratibu, mtu yoyote ambaye anataka kuwa nayo hii kama kumbukumbu, basi mwenyewe anainunua anavyotaka yeye kwa dau ambalo yeye anataka. Tunachokifanya tu tunatoa namba ya mama na ule muamala unaenda kwa mama moja kwa moja, basi anafanywa delivery moja kwa moja. Yeah, either na mama mwenyewe ama mimi, kama hivyo ya.
Yeah.
Lakini tofauti na hivyo, nadhani EP imeanza kupatikana kwenye digital platforms mbalimbali, Audiomack, Boomplay, YouTube, Tidal, Deezer, Spotify, yes.
Kote huko. Hiyo kazi bila shaka inasimamiwa na MX hiyo.
Of course.
Na inaenda kwenye account ya nani sasa?
Yeah.
Ama miziki kama hii miziki inakaa kwenye account ipi? Kama mimi naingia sasa hivi Boomplay pale naona iko kwenye account ya nani? Ama YouTube au ya kwake mwenye Cpwaa.
Ya kwake mwenyewe, ya kwake mwenyewe. Yes.
Safi.
Na Iran mimi, lakini ni akaunti yake mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Nzuri sana hiyo.
Yeah.
Basi sawa mama, tunakushukuru sana mama yetu, tumefurahi sana kuzungumza na wewe. Najua tutaendelea kukutana, lakini
Mama atakuja tena kutuletea album hapa.
kuna album bado na tutakutana kwenye matamasha huko, najua utakuwa ukihudhuria sasa, sababu hii kazi imetoka, unashika nafasi ya Cpwaa. Kwa hiyo utakuwa ukihudhuria maeneo mbalimbali ya burudani hapa Tanzania.
Sawa, na mimi nawashukuruni sana kwa sapoti mnayotoa, sababu yule alikuwa ni rafiki yenu. Basi asanteni sana.
Okay, kwa kumaliza nini una miss nini kutoka kwa mwanao? Imekuwa muda mrefu kidogo sasa hivi.
Mimi kama mzazi ukiniambia namisi nini, namisi vitu vingi tu, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ana upendo sana, yuko karibu sana na mimi. Kwa hiyo namisi sana.
Pole. Basi sisi bwana, watoto zako tupo, yule alikuwa rafiki yetu na si wanao vile vile. Ehe, kwa hiyo tupo pamoja mama.
Ndio maana niko hapa.
Ewa. Karibu sana siku nyingine, muda wote ukijisikia uje hapa.
Hamjanisahau. Nashukuru sana.
Shukran sana. Unataka kumaliza jambo eh?
Yeah. Na kwa kuongezea tu, nadhani kwenye mwezi wa 5 mwishoni kama sio wa 6, nadhani.